Mambo vipi?
Poa.
Salama?
Kama kawaida.
Oya, mambo vipi?
Eh bwana fresh.
Bwana, mechi imeisha, mmetoka na ushindi wa goli 2-1, lakini ushindi wa tabu kweli kweli. Timu ambayo wapinzani wenu walipigwa 2-1. Mmefunga magoli yale yale, vipi? Mlikuwa na utaratibu wa kulipa kisasi?
Ya, utaratibu ulikuwepo, tushamlipia kisasi, isipokuwa mechi ya leo tulikuwa tunacheza na kwa kuwaheshimu kwanza EF. Alafu pia sisi tuna majukumu tarehe 5 kwa sababu msimu huu sisi ndo mabingwa. Sasa tulikuwa tunacheza huku tunaiwazia tarehe 5 kwamba tunatoka vipi. Na ndio maana baada ya kutoka ile 1-1 kwanza tukapagawa, baadaye tukaonesha sisi ni majiant. Sabu moja imeenda kufanya maajabu. Tumeshinda na tumechukua alama zetu 3 kama mnavyoona. So muda sisi ndo mabingwa msimu huu.
Nyinyi ni
Mabingwa.
Mabingwa, hiyo haipingiki.
Iko wazi. Iko wazi.
Haipingiki. Alafu
Sisi ndo mabingwa. Kwa nini nakwambia mabingwa? Kikanuni ukishachukua ile ngao jamii wewe ndo bingwa. Haijalishi kwa nini, kwa nini. Sisi ndo mabingwa na ndo maana msimu huu hatuna wasiwasi. Hata akicheza wao mechi 10, sisi hatujacheza moja, ila sisi ndo mabingwa. Yeah.
Baada ya mchezo huu, mchezo unaofuata ni dhidi ya watani wenu Yanga.
hiyo kitu
Yanga amekuwa na kiwango bora sana. Umeona kwenye mechi ya jana ametoka kushinda goli 2, mechi iliyopita 3-2 dhidi ya Azam. Vipi, amekupa shida yoyote au anakupa hofu yoyote?
Mimi Yanga hawezi kunipa hofu kwa sababu ni mkubwa mwenzangu, ni najua namna kucheza naye. Ningekuwa nacheza na EF kama hivi, timu ambayo haijulikani natokea wapi, ndio zinatupa changamoto. Sasa Yanga tunajua ndoka Jangwani, mimi naishi mjini. Sasa atakavyokuja ndio nitakavyompokea. Yeah.
afu yani namna wanavyocheza Yanga sasa hivi tushawasoma, ndio maana kwenye mechi zao tunahudhuria. Leo kocha wao amesubutu kuja uwanjani kuangalia namna tunavyomfunga mtu aliyemfunga yeye. Labda kuna mbinu atakuwa akazichukua tu hapo, lakini kuna mitego tumemwekea. Tarehe 5 ajipange tu kutoka na magoli ambayo atakayofungwa, na sababu tuna hasira, yani tunataka kukanda kila atakayetokea mbele. Yaani msimu huu Simba ndo ile Simba ambayo haitaki kupoteza mchezo hata mmoja mpaka inamaliza ligi. Mchezo hata mmoja, na hatusubutu kupoteza, japo tuna hii kasumba ndogo ambayo si mashabiki huwa inatuumiza kidogo ya kuruhusu magoli. Unajua ni kitu ambacho kinatuumiza binafsi. Kila mechi si lazima turuhusu goli. Hicho kitu ambacho labda uongozi uangalie kwa nini inakuwa hivi, kwa nini inatokea hivi. Unajua timu kubwa kama Simba sio timu ile ya kuweza kuruhusu magoli, na timu ya kuweza kufungwa na kila timu ambayo najua pale tukifika tunaweza kufunga tu. Sio kitu kizuri. Mimi sijapenda. Kocha angalie namna ya kusolve hilo swala, labda kama ni overconfidence ya mabeki wetu wacheze kwa tahadhari kubwa. Kila mechi tu iheshimu.
Ni overconfidence au ni kiwango kidogo?
Ni overconfidence. Unajua uwezo wa Che Malone na uwezo wa Inonga ni wachezaji wakubwa.
Hapana.
Yaani hata namna wanavyocheza unaona kabisa hawa ni wachezaji ambao wana confidence kubwa. Kwa hiyo ile tunaita ni overconfidence, wapunguze namna wanavyocheza. Unajua wakipunguza tu kidogo tutaenda sawa, hatutafungwa. Unajua ile ni confidence, kila mmoja anacheza anasema yes, mimi nacheza. Na ni kweli wanacheza. Umeona kuna wengine wanasema wanacheza na majukwaa, hamna. Wale wanacheza mpira overconfidence, yani ni zaidi ya namna wanavyocheza. Unaona sababu mtu kama Inonga ukimpeleka hata Madrid pale anapata namba moja kwa moja. Mtu kama Che Malone ukimpeleka labda klabu nyingine moja kwa moja anaingia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ile tunaita overconfidence. Kocha aongee na mabeki wake vizuri, wasije wakacheza zaidi hivi.
Performance ya Saidi Ntibazonkiza kwenye hizi mechi za karibuni ni kama mnamnyoshia vidole hivi. Saidi Ntibazonkiza vipi uwezo wake, namna ambavyo amecheza hizi mechi za karibuni, au anaridhisha?
Yeah, Saido anaturidhisha. Mimi ninachotaka kuambia tu wachezaji wengine waliobakia, ukiachana na Saido Ntibazonkiza, wataendelea kusugua benchi pasipo kujua kwa nini Saido anacheza dakika 90. Saido kweli amezeeka, lakini ndio mchezaji pekee ndani ya Simba aliyecheza dakika nyingi. Alafu ndio mchezaji ambaye anaonesha hana kiu na mafanikio. Sasa wachezaji waliopo kwa nini wasipambane kama Saido anapopambana? Kila siku atakuwa anamuona Saido, kwa nini anacheza Saido, kwa nini anacheza Saido? Lakini mimi nimeanza kuiangalia timu yangu, Saido ndo mchezaji anayepambana peke yake ndani ya Simba.
Ile tunaita jasho la damu.
Unasema?
Saido ndo mchezaji anayepambana ndani ya Simba Sports Club, anajitoa.
Kishieni taarifa ule msemaji wao.
Umeona? Kwa nini? Saido ndio hafungi, anapoteza mpira, lakini akichukua mali kuna kitu anachokituonesha sisi anakitaka. Bahati nzuri ndio umri umemchukua, lakini mimi Saido ni hatari brother.
Saido saluti yake. Saido kweli kama alivyozungumza. Unajua kuna mashabiki wengine wanasema Saido atoke, Saido atoke. Saido anakaba, Saido anaonesha namna anavyotaka kufanya. Saido anacheza ule mpira ambao tunajua kabisa Saido muda wote anatubadilishia matokeo. Ndio namna anavyocheza Kibu Dennis. Umeona Kibu Dennis anapambana, anakaba, yani kuna baadhi ya vitu kidogo Kibu akionyesha Kibu tumemkosa Tanzania. Ndio namna Saido anavyojituma. Na Saido atacheza muda wote dakika 90 kama alivyosema ndugu yangu, kwa sababu na namna player yake anavyocheza. Yaani ni mchezaji ambayo kwa Tanzania hii tunaweza tukasema Saido tunamweka pembeni kidogo na wachezaji wengine, kwa sababu namna anavyojitoa, anajituma, anacheza kwa ule mpira na mpira mguuni upo. Saido ukimpa faulu atakuonyesha anapiga, Saido ukimpa penalti atakuonyesha anacheza, Saido ukimfanyia kitu chochote anaonyesha namna Saido anavyocheza. Kwa hiyo shaka na Saido hatuna kabisa, hata acheze dakika 120.
Vipi sasa, tumalize na nyinyi, uongee na mashabiki wa Simba sasa ambao leo mko wachache sana.
Ya, kitu pekee ambacho tunaweza tukaomba mashabiki wa Simba, kama unaipenda timu lazima uishabikie timu na uipende timu. Njoo uwanjani. Simba ni timu kubwa. Simba tunashindana na kina Ahali. Sasa timu inayoshindana na National Ahali inakuja na mashabiki 2000 kwenye mechi hii, alafu tuko mjini. Mbona tukiwa mkoani tunajaa? Leo hii basi tufanye Simba wahamie mikoani, kwa sababu Dar es Salaam mashabiki sisi hatuji uwanjani. Kwa nini watu wanashindwa kukata tiketi 5000? Ukienda mkoani Simba Sports inajaza fulu, uwanja unajaa.
Tena unagombania.
Kwa nini hapa Benjamin Mkapa watu tunashindwa kuja kuchangia hata 5000? Kweli, hata kama ni ugumu wa maisha, mashabiki kweli wanatuangusha. Hata kama timu yako haikuridhishi, njoo uisupport, uongee kile kitu ambacho unajisikia. Sisi wenyewe tunapambana tuje tuisupport timu yetu. Mkoani watu wanajaa, Dar es Salaam tunashindwa kujaza. Ni kwa nini?
Baba, mfikishieni taarifa ule msemaji. Mimi namuita msemaji wa Singida, sio msemaji wa Yanga. Kwa sababu ni msemaji ambaye kaajiriwa na Yanga ila anaisemea Singida. Mfikishieni taarifa. Na mwenzake ana swaiba wake. Wote wale wote wameajiriwa Yanga ila wanaisemea Singida. Wanakuwa wanaajiriwa kwenye timu yao halafu wanasemea klabu nyingine. Mfikishieni taarifa.
Sasa wachezaji waliopo kwa nini wasipambane kama Saido wanapopambana? Kila siku watakuwa wanamuona Saido, kwa nini anacheza Saido, kwa nini anacheza Saido? Lakini mimi nimeanza kuiangalia timu yangu, Saido ndo mchezaji anayepambana peke yake ndani ya Simba.
Ile tunaita jasho la damu.
Unasema?
Saido ndo mchezaji anayepambana ndani ya Simba Sports Club, anajitoa.
Mfikishieni taarifa ule msemaji wao.
Umeona? Kwa nini?
Taarifa.
Saido ndio hafungi, anapoteza mpira, lakini akichukua mali kuna kitu anachokituonesha sisi anakitaka. Bahati nzuri ndio umri umemchukua, lakini mimi Saido ni hatari brother.
Saido saluti yake. Saido kweli kama alivyozungumza. Unajua kuna mashabiki wengine wanasema Saido atoke, Saido atoke. Saido anakaba, Saido anaonesha namna anavyotaka kufanya. Saido anacheza ule mpira ambao tunajua kabisa Saido muda wote anatubadilishia matokeo. Ndio namna anavyocheza Kibu Dennis. Umeona Kibu Dennis anapambana, anakaba. Yaani kuna baadhi ya vitu kidogo Kibu akionyesha, Kibu tumemkosa Tanzania. Ndio namna Saido anavyojituma. Na Saido atacheza muda wote dakika 90 kama alivyosema ndugu yangu, kwa sababu na namna player yake anavyocheza. Yaani ni mchezaji ambayo kwa Tanzania hii tunaweza tukasema Saido tunamweka pembeni kidogo na wachezaji.